Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa uko mzima wa afya na wakati kama na huu uko kando kando redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu na ukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Ozile, na upande wa pili na Sabini kijana Jean Makelele Ikala Jaden. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu fateni habari muhimu leo hii ambaye namkaribisha mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.
Barabara mwenzangu Omari Makelele Ozile. Wacha tuanze habari muhimu leo hii na habari za hapa mjini Baraka. Ni wanachuo 33 ndio waliohitimu kwenye chuo kikuu cha walimu mjini Baraka ESP kwa mwaka huu wa chuo 2023-2024, ambako sherehe za kunikuliwa vyeti kwa wanachuo hao zimeendeshwa siku ya tatu hii ya tarehe 27 Novemba 2024 ndani ya chumba cha mikutano cha Mama Nyashinde mjini Baraka. Na kule Itombwe ni kwamba kumefanyika maandamano ya kupinga mkuu wa sekta ya Itombwe tarafani Mwenga, maandamano ambayo imefanyika siku ya pili ya tarehe 26 Novemba 2024 pakipupu makao makuu ya sekta hiyo. Na kule Kalemi ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi amewasili Pakalemi jimboni Tanganyika mnamo jioni ya siku ya pili ya tarehe 26 Novemba 2024 kupitia uwanja wa ndege wa Kahinda, ambako amepokelewa na viongozi mbalimbali wa jimbo hilo la Tanganyika akiwemo Gavana Christian Kitungwa Muteba pamoja na spika wa bunge wa jimbo hilo la Tanganyika. Mwenzangu Omari Makelele Ozil naweka nukta kwenye habari muhimu siku ya leo.
Asante sana Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kwa habari muhimu. Hivi sasa tujikite ndani ya uchambuzi wa habari zenye kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba shirika la raia mjini Baraka limeomba meya wa mji wa Baraka kufuatilia azimio zilizochukuliwa ndani ya kikao cha usalama mwishoni mwa wiki iliyopita pamoja na vitengo tofauti vya serikali, huku likiomba pia raia kutaja vitengo ambavyo bado vyaendelea kunyanyasa raia. Katika mazungumzo nasi, Albert Tondamaisha, kiongozi wa muundo huo mjini Baraka, amesema kupongeza hatua iliyochukuliwa na meya wa mji huu kuita mashirika ya kiraia ili kujua mambo ya unyanyasaji yanayotekelezwa na vitengo vya kiserikali kwa raia wa mji huu, kama alivyoeleza hapa Albert Tondamaisha.
Ndiyo ile sisi tumefurahia kwa sababu kuna muda uliopita sisi wenyewe tuliandika kibarua ya kuomba kikao kama kile, na hivyo ile moya kikao sisi tumefurahia na madesizio zimwazimwa ambazo zimekamatiwa kulingana na malalamiko ya waraia ambayo tulitia katika kikao. Sisi tumeona kwamba ilienda vizuri na tunategemea vingine vikao vitaendelea, kwa sababu hatukumaliza kuchambua kabisa services za mingi, na hivyo kwetu tunaendelea kushukuru kukamata madesizio ya kama vile polisi ya protection civile ya assainissement walikuwa kuwa na kazi ya kulamka na kwenda natembea tu mwingine tu kwa wanakutana chantier wananyang'anya vitu, na ile mambo imesemwa haipashi kuwa vile. Hakuna polisi wa assainissement, donc wale wa majile watu wanajua ile polisi ya majile kumashantier mwanapasha kufika kushantier na ana kikartasi ya service, inaomba wanakuwa na requisition, ninawatuma kushantier avec precision. Wanatoka huko wanajua wanaenda kushantier ya X ya Y, Na ile inapaswa kuwa service après kutaxe inashindikana. Kwa hiyo wanalomba appui ku service, na wakimaliza kule kwa ambao walitumwa na wanarudia. Kama kesho kutakuwa ingine mission ingine service, kama leo ilikuwa urbanisme, kesho inaweza kuwa habitat, kesho yake inaweza kuwa cadastre. Kibarua mbele anafika, unalomba kibarua ya service ambayo inamtuma. Kama ana kibarua ya service ilimtuma, ujue yule inakuwa kunyanyasa. Ninaomba kudenonse kwa haraka, fika kumeri, fika ku bureau ya société civile na wazia pale tutakuwa tunapata solution. Vile vile juu ya DPM imeonekana kwamba mission ya contrôle et recouvrement ambao walikuwa mwayo imesimamishwa kwanza, ili tujadiliane na kujua namna gani ya kuendesha ile kazi vizuri, kwa sababu kulikwisha kuwa maderapage ambazo haziko za vizuri. Hiyo ni mikakati ambayo imetoka katika Conseil ya Sécurité élargie ambayo tulikuwa amo wiki iliyopita, ndugu mtangazaji.
Upande mwingine, Albert Tondamaisha ameomba raia kwa makini na kutaja vitengo ambavyo vimesimamishwa kwenye harakati zao za ukaguzi wa vitambulisho kwenye nyumba zinazojengwa.
Ndiyo, sisi tunaomba tu raia wawe macho, na ndio kwa sababu meya amesema wiki iliyopita, na sisi kama tumesema ni kuendelea kuambia raia kwamba wawe macho, kusiwe mtu wa kuwanyanyasa na mtu wa kuwachezea. Na meri na sisi hatutajua kama wale watu wanaendelea na kunyanyasa watu vile, kama wao wenyewe hawadenonse, kama wao wenyewe hawatoe malalamiko, na wazia tutakuwa tumefanya kazi bure ya vikao kila mara. Na ndio maana naomba raia wawe tayari kudenonse, wanafika ku ofisi ya société civile, wanafika kumeri na waonesha nini kila ambacho hakiendeki. Ujumbe wa mwisho ni kwamba ni kupongeza raia kwa kuendelea kuleta malalamiko na kuendelea kuwa macho kwa kile ambacho hakiendelei vizuri, na pamoja tutakuwa tunaenda na sahihisha kitu kimoja kimoja na tutapata suluhisho ya kitu kimoja kimoja.
Tubaki tu ndani ya mji wa Baraka ni kwamba wanachuo 33 ndio waliohitimu kwenye chuo kikuu cha elimu mjini Baraka ESP kwa mwaka wa chuo 2023-2024, ambako sherehe za kutunikiwa vyeti kwa wanachuo wao zimeendeshwa Jumatano hii ya tarehe 27 Novemba 2024 ndani ya chumba cha mikutano cha Mama Nyashinde mjini Baraka. Mwenzetu Safari Alimasi Dirwe aliweza kufuatilia kwa kina sherehe hizi na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ni kupitia nyimbo hiyo ya taifa ndipo sherehe hizo zilianzishwa, huku wageni mbalimbali ikiwemo meya makamu wa muji wa Baraka, viongozi wa chuo hicho, wazazi, ndugu na marafiki wa wahitimu wote walihudhuria kwenye sherehe hizo. Kila chenye mwanzo kina mwisho wake, na wanachuo bora ni wale wanaofaulu masomo yao vizuri licha ya changamoto mbalimbali. Haikuwa rahisi kwao kuanza masomo yao na kuyamaliza salama, tena kwa ushupavu na pasenti zenye kiwango cha juu, wakiwa wenye kujaa tabasamu zenye kuashiria furaha kubwa iliyopo mioyoni mwao. Walicheza, waliruka na kupiga vigeregere huku wakimshukuru Muumba wa mbingu na ardhi kwa kuweza kuhitimu salama. Katika neno lake, Bwana Hechairi Aluba, kiongozi mkuu wa chuo hicho cha ESP Baraka, ameanza kwanza na kutoa idadi ya wanachuo waliohitimu, huku akiomba wazazi kutuma watoto wao kwenye chuo hicho, hasa wasichana.
Siku ya leo ilikuwa sikukuu kabisa ya kupatia vyeti kwa wanafunzi waliomaliza chuo kikuu. Wamoja wamefanya miaka 3 wakapewa tunaita diplome ya licence, lakini wao wanaitwa bachelor. Wengine wanamaliza walifanya miaka 5 system yaitwa zamani, na wakamaliza wakaitwa licence en pédagogie appliquée. Wamoja mu biologie chimie, wengine mu histoire, wengine mu anglais, wengine mu informatique de gestion. Ni hicho tulikwenda kumalizia mwaka wa 2023 2024 hapa kwenye chuo kikuu cha ESP Baraka na kupana vyeti. Walikuwa 33. Wanawake wengi hawapendi kusoma, tunawaalika waje. Miaka iliyopita kulikuwa wanawake wengi wamemaliza maliza, lakini mwaka huu ilizidi, kulikuwa mmoja tu. Tunawaalika wazazi wale wa binti wenye kuwa na madiplome d'etat waje wajiandikishe, kwa kuwa hapa kwetu tunapokea watu wote na tunawalea vizuri. Wazazi ninasema walete watoto wao hapa, kwa kuwa wingi wa watoto hapa kwenye chuo kikuu cha ESP ndio faida ya chuo. Chuo hiki akipewa ile pesa ya matumizi ya chuo, Tunatumika na yale yenye wanafunzi wanatupatia. Tukiwa na wanafunzi wachache tunakuwa na matatizo kwa kutumika. Wanafunzi wakiwa wengi tunapata hela za kutumika vizuri. Na wanafunzi wamejiandikisha mwaka huu wawe tayari kulipa pesa, na wale wanamaliza waende waambie wengine kwamba waje hapa chuo, waende watangazie wenzao kwamba tumetoka fasi kwetu, tumelelewa vizuri na kuna faida. Na ninajua wanafunzi wetu wengi wanaomaliza hapa ku ISP hawakosi kazi wanapomaliza.
Upande wake Bwana Flori Manase Alinoti, msemaji wa chuo hicho cha ISP Baraka, ameanza kwanza na kushukuru Mungu kisha wazazi na kuomba wengine kuja kujiunga na chuo hicho kwani kuna elimu bora.
Neno ambayo naweza sema imepita vizuri, tumeshukuru Mungu. Yale miaka yote ambayo tulianza mpaka kufikia leo tumemaliza, tumeshukuru Mungu, yote yamepita salama malgré ma multiples défis zenye ziko hazikosaki, tuko wanadamu, lakini yote yameenda salama. Na zaidi ya hayo ni kuomba wa nouveaux étudiants benye biko na ambition ya kusoma wakuye embrasser ISP pour que baone benye biko nafungula milango ya maisha na vitu vingine. Par rapport ya comité de gestion, nitasema ni wako vizuri, wanaendelea vizuri, wanatumika vizuri, mais baaméliorer pale kwenye bako, baaméliorer zaidi ya pale pour l'excellence. ISP iko na maauditoire zenye zishajengewa, zile auditoire ziko occupées na wazalendo. Ile tulilomba kwa uongozi uhakikishe una supplier bale bazalendo batoke mwile maauditoire pour que baétudiants baanze somea mule. Neno la mwisho kwa wazazi ni kuwashukuru sana kwa kujitahidi kutuma batoto yabo ku ISP na baendelee, parce que ISP iko na besoin yabo kwa kuformer wale wanafunzi ambao wako ku secondaire.
Mwishowe Bi Emerite Tabisha Mongelwa, meya makamu wa muji wa Baraka, ameshukuru viongozi wa vyuo vikuu vya muji wa Baraka huku akiomba vijana kusoma kwa wingi, kwani hakuna tofauti ya cheti cha Baraka na cha sehemu nyingine, kwani vyote vinasainiwa na waziri mkuu mmoja wa taifa wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ninaanza kutangulia kusema asante kwa wote ambao wamepata akili na mawazo ya kutuletea vyuo vikuu mu territoire ya Fizi na mu ville ya Baraka. Mkijua idadi ya watu ambao wamepata madiplôme d'État na uwezo wa kwenda Kinshasa, Lubumbashi, Kisangani hata na Bukavu au kukua, wengi walirudia nyuma sababu ya kuwa mbali ya vyuo vikuu. Ya kwamba diplôme zetu za université za hapa zote ziko signées na ule ministre mmoja wa nchi yetu. Ni kusema hakuna diplôme ya Kinshasa na hakuna diplôme ya Baraka, zote ni diplôme za nchi yetu ya Kongo. Kongo oye! Tunasema pia shukurani kwa watu wengi ambao wamekuwa na shauku ya kusoma. Kila mara nikakuja ku collation ku ISP, naonaka watu ambao wana umri wa kutosha wanajikaza kurudia tena kwa masomo, sababu wana ile shauku ya kusoma. Mtu anaweza tuma Kinshasa, Bulaya kwenda kusoma, akaenda kuzivuruga huko, hata tuletea kitu.
Tukumbushe kuwa chuo hicho cha ISP Baraka kina walimu 7 ambao ni maprofesa Dr.
Tutoke hapa katika mji wa Baraka tujielekeze huko Itombwe. Ni kwamba kumefanyika maandamano ya kupinga mkuu wa sekta ya Itombwe tarafani Mwenga, maandamano ambayo imefanyika siku ya pili ya tarehe 26 Novemba 2024 Pakipupu, makao makuu ya sekta hiyo. Kwa mujibu wa taarifa tunazo ni kwamba raia wa sekta hiyo ya Itombwe wanamtuhumu Bwana Elewano Zidane, mkuu wa sekta hiyo, kwa ubadilifu wa pesa za mrejesho milioni 14 za Kongo au retrocession, kama anavyoeleza hapa lida mmoja wa eneo tuliojiana naye huku akihifadhi jina lake.
Kulifanyika détournement ya pesa ndani ya secteur ya Itombwe, kiwango cha 14 millions 800. Naye kiongozi wa secteur, pesa ni za rétrocession za kusaidia miradi fulani fulani ya sekta hiyo ya Itombwe, ila kwa bahati mbaya kiongozi mpya wa secteur aliamua kukula hizo pesa kwa mafaa yake binafsi bila kutekeleza miradi ya sekta hiyo. Hivi tunaomba viongozi wa jimbo wafuatilie swala hilo, wasilale, walifuatilie kwa sababu huyo kiongozi tangu aingie madarakani hajafanya kitu chochote kile cha maendeleo, hana plata ya ujenzi wa sekteri hiyo. Hadi kwa sasa hakujawa jambo lolote lile ambalo viongozi wameshasema, na tangu aingie madarakani Kuna ugomvi kati yake na viongozi wengine wadogo wadogo ambao wanaongoza. Kwa hiyo tunaomba gouvernement provincial ifuatilie hiyo détournement, kwani rais wa nchi mwenyewe anakataa mambo ya détournement katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Rais wetu iko strict, Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Aidha, kuhusu uthibitisho juu ya pesa hizo ikiwa kweli zimetumiwa au la, mwananchi huyo amejibu mara tena.
Ndugu mtangazaji, hatuna nia mbaya na yeye bwana Zidane Elewano, hapana. Oh, makuta iko na uhakika. Makuta zilitoka mu compte le 24 septembre 2024, ndio precision ile kupitia benki ya Equity BCDC, ndio makuta ilitoka 14 millions 800 mille francs. Precision iko na hakuna mradi yenye alifanya sauf tu ile ya kwenda distraire batu kupakala choka kubira secteur. Hakuna ingine mradi yenye ishafanya sauf ile na ile kwa ile makuta ile iko hata kitu parce que avec 100,000, 150,000 inaweza fanya ile 150,000 francs inaweza fanya ile activité yenye alifanya pale ya kudistraire watu kama alipakala choka, oh, soi-disant kienjo kwenye makuta ilienda na marche ilifanyika, mémo ilisomewa mbele ya commandant la police na ingine na wengine ba subalterne bake wenye biko pale ku secteur na polisi na ba militaire balikuwa pale. Seulement vile ilikuwa ya mingi. Gisi nilisema mbele, hatuna vraiment ile volonté ya kusema tujifurahishe juu tuseme kama alishafanya miradi wala yafanya miradi. Ce qui est vrai que uhakika huko niko kama hayafanya kitu hata kimoja depuis aingie pale, safe hivi inana iko pale hayafanyaka hata. Mimi najua kila kitu kiko wazi na tunaweza fika hata mbele ya justice, tunaweza sema kila kitu na preuve ziko kama détournement ilifanyika.
Wakati hayo yakijiri, mkuu wa sekta ya Itombwe amedai kujibu baadaye juu ya suala hilo. Msikilizaji, hivi sasa ni wakati wa kuweza kusikiliza habari za michezo ambaye nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valentine ikiwa na namba 7 yake ikiwa na pepea mgongoni.
Asante sana kabisa mwenzangu Omari Makelele Uzile. Leo katika habari za michezo nikiwa na nambari 7 mgongoni ni kwamba mwenyekiti wa shirika la nyumbani la Bana Bankar Delo Ikiamba Sauzie ameomba kwa uongozi wa pande zote mbili ambazo zinaendelea kuleta utata kwa upande wa soka hapa katika mji wa Baraka, yani ule upande wa Cercle de Football de Baraka pamoja na upande wa Entente Urbaine de Baraka, kuitikia wito wake meya wa jiji la Baraka kwa ajili ya kutafuta suluhisho kwa pamoja. Huku vile vile ameomba kwa meya kutokuegamia upande mmoja. Delo Ikiamba Sauzie kwenye microphone za Radio Kivu.
Acha kwanza niende kutoa pole kwa timu nne zote kwa gharama walioifanya. Naomba vijana wetu wa ngambo zote mbili, soi-disant Entente Urbaine, soi-disant Cercle, wakuwe makini na zaidi sana jeunesse yetu isikuwe manipulée na bapoliticien. Kabumbu iko en politique, wakae chini, hakuna kenye watu wataweza shindwa kutengeneza. Naomba wakuu wetu wa mji wasikuwe na maparti pris, waangalie kama kuna uwezekano wa wenyewe wachange, wakuwe kwa pamoja, ili waangalie gisi wataboresha mpira wetu wa ville yetu ya Baraka. Mimi ningeomba ujumbe wangu wasikatae, waende wasikie gisi maire de la ville atawapa ushauri, wasitafute article za kabumbu. Sheria ya kabumbu inasema namna gani kwa kutafuta amani, ili amani hii iwepo, kwa sababu watoto wanaocheza ni watoto wetu. Kama watoto wacheze kabumbu, tunaharibisha maisha ya watoto kwa njia ya amani. Najua kama wanaoongoza ngambo zote mbili ni wasomi na ni waresponsable, na baba yetu wa muji ni baba wa hekima. Najua kama atakwenda kuwatia chini. Ujumbe wangu, ningeomba mkuu wa soka ya Bukavu asikuwe na parti pris, na tunaomba mipira izidi kuendelea ili kuwe na amani mpaka gisi watakaofika kwa suluhisho ya amani wote.
Tukumbushe kuwa kikao hicho kinaandaliwa kufanyika siku ya ine ya wiki tunayo ya tariki 28 Novemba mwaka 2024, naye Mheshimiwa Meya mji wa Baraka Jacques Mbocho Hussein ambaye ameuita uongozi wa Cercle Football de Baraka pamoja na ule uongozi wa Entente Urbaine de Football de Baraka. Mwenzangu Omari Makelele Uzile, mpaka hapo mimi sina la ziada, naweka nukta kunako habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, ndipo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tuangazie uchambuzi huu na habari za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali. Tuanzie kule Butembo, ni kwamba shirika la waendesha pikipiki na magari Atamove kwa ufupi mjini Butembo limetaja kuuawa kwa waendesha pikipiki na madereva wa magari ambao wanauliwa na wazalendo wapatikanao kwenye mlima mdogo wa Lwamwiso upatikanao kwenye manispaa ya Vulamba mjini Butembo. Shirika hilo limetaja kuwa tayari watu wanne ndio ambao wameuliwa na wazalendo hao. Ili kujua mengi zaidi kutokana na habari hii, Zangose Movis Wakaponi ni mwanaripota wetu wa Butembo, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Katika mazungumzo aliyoyafanya na kiongozi mjini Butembo, mwanasheria Muhindo Kaini akiwa mshauri kunako kundi la mataximan mjini Butembo, asema kuhuzunishwa na mauaji pia unyanyasaji unaofanywa na wazalendo ambao wamekaa pwetepwete kunako mlima Lwamiso mtaani Vulamba dhidi ya madereva. Kundi Atamov likiwa kundi la mataximan mjini Butembo lasema kuhuzunishwa na vifo vya watu wane wakiwa mataximan ambao waliuawa na wazalendo.
Tumekuja kumuona sababu kumekuwa madhara mingi katika kikundi ya Atamove. Tumepoteza watu, watu wamekufa, lakini hiyo vifo sio ya kawaida. Wengine wanapelekwa na watoto wetu wazalendo na huko banapata fimbo mpaka wapate kifo. Hiyo siku ya sita tulimpoteza tena mwingine, tuyamaliza hata Jumatatu na tumepoteza mwingine. Tumekuja kumuona aweze kukaa na wazalendo walete suluhisho mzuri, sababu tunachunga vijana, tunachunga vijana. Atamove haiko kitu kidogo, Atamove ni association mkubwa, na hatupendi magombano, hatupendi tuoneshe kifua yetu, hapana. Tunapenda tuikale fasi moja na sheria ikamate wale watu waweze wakasamba na kuleta mambo kwa utaratibu. Mwingine ni yetu, ni watoto wa mwingine wanaitiwa kukuwa na collaboration na population ya Butembo.
Ikiendelea.
Ikiendelea sasa hatujui nini itapitika. Ikiendelea hatujui, ili itakuwa ya Mungu sasa.
Ni kwa hiyo kundi hili limeomba ili kambi hili la wazalendo liondoshwe yale maeneo, kwa kuwa hawa wazalendo ni kama vile hatari kubwa dhidi ya mji wa Butembo. Butembo, Nzankusi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Tujielekeze huko Kalemi jimboni Tanganyika, ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi amewasili Pakalemi jimboni Tanganyika mnamo jioni ya siku ya pili ya tariki 26 Novemba 2024 kupitia uwanja wa ndege wa Kainda, ambako amepokelewa na viongozi mbalimbali wa jimbo hilo la Tanganyika, akiwemo Gavana Christian Kitungwa Muteba pamoja na spika wa bunge la jimbo hilo la Tanganyika Cyril Kimpu Awel. Olombo DJ Doctor ni mwanaripota wa Radio Kivu Kalemi, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Ndani ya hotuba wake kufanyika maeneo ya maendeleo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi alikuwa anasisitiza juhudi na nia yake ya kufanyikisha mipango sita ya sekta muhimu ya maisha katika mula wake huu wa pili, ni kama vile kuundwa kwa makazi, kuboresha hali ya kuishi kwa raia, pamoja na kuimarisha usalama kwa wote, vile vile kukuza uchumi wa nchi pamoja na kurahisisha raia kufikia kupata huduma mbalimbali kama vile elimu kwa bure Pamoja na matunzo. Katika mipango hiyo kuna kuweko vile vile boresha hali ya kufanya kazi kwa mashirika ya serikali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa yale kwa mfano ikihusu tu kukuza uchumi wa nchi, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anakuwa anadai sana kupigania maendeleo ya sekta ya kilimo kwa ajili ya kupiganisha sio tu ukosefu wa chakula, lakini vile vile suala la kutegemea chakula kutoka nje ya nchi. Kupitia sekta kama na hii ya kilimo, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anaeleza kwamba itakuwa nasaidia vile vile kuunda makazi nyingi kwa manufaa ya raia.
L'agriculture a plusieurs avantages.
Sekta ya kilimo inakuwa na mafaida mingi. Ya kwanza ni ile ya kumaliza njala, na ya pili ni kupata chakula kwa bei nafuu, na ya tatu ni kumaliza kabisa ukosefu wa chakula ambayo inakuwa inatusababishia magonjwa miongoni mwa raia wetu. Na faida ingine ya kilimo ni kuzalisha makazi. Si mnajua kwamba tuko napiganisha sababu vijana wapate kazi, na kuna mbinu ambayo inakuwa nafanyika ndani ya serikali kwa ajili ya kufikia kuzalisha kazi hizo, na kupitia kilimo na makazi ambayo itakuwa nafanyika huko kwenye sekta hii itakuwa nazalisha mamilioni ya makazi. Ni kama vile nawaambia, tunakuwa kabisa na siasa ya kuwekeza ndani ya sekta nyingine kama vile ile ya kilimo kwa ajili ya kukuza uchumi wetu na hata vile vile kufikia kuzalisha makazi, na ni hiyo itakuwa inatusaidia kabisa kukuza uchumi wetu.
Et qui pourront nous permettre de développer notre économie.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika ajenda yake inakuwa napangilia kuzungumza na tabaka mbalimbali ya raia hapa mjini Kalemie kwa ajili ya kufahamu matatizo ya kina ambao raia wa jimbo la Tanganyika wanakuwa nakabiliana nayo. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Tumalizie uchambuzi wa habari tukiwa tu ndani mwa jimbo hilo la Tanganyika, tujielekeze kule katika tarafa la Moba. Ziara ya rais wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ndani mwa mkoa wa Tanganyika imepokelewa kwa furaha na raia wa tarafa la Moba, huku wakisema kuwa kuwasili kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jimboni Tanganyika kutaleta suluhisho ya kudumu kwenye shida ambayo inakumba jimbo hilo na hata pia tarafa la Moba kwa jumla. Radio Kivu Moba tunajiunga na mwenzetu Isdor Kashulwe kwa ripoti kamili.
Raia ya tarafa ya Moba na salimu ziara ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Kalemie, jiji kuu la mkoa wa Tanganyika. Kwa mujibu wa raia wa Moba, wanasubiri kupita kwa rais wa jamhuri suluhisho ya kudumu kwenye shida ambayo inaikumba mkoa wa Tanganyika kwa jumla na Moba kwa upiki. Matatizo makuu kutambulishwa na raia wa Moba, mojawapo ni shida la kiusalama na matatizo ya kijamii.
Tunashukuru kwanza kwa baba rais kutukumbuka, haya tutembelee tena mu province yetu ya Tanganyika juu ya kuona magumu na matatizo yenkuwa mu province yetu ya Tanganyika. Ya kwanza ni sécurité, uwizi unatembea hapa na pale, kuna watu wasiojulikana wanapenda kuleta fujo mbalimbali. Hiyo ni tatizo ya kwanza, ni sécurité. Vijana wengi Mutanganyika hawana makazi, njo tutaomba arrivée ya baba président de la République, garant wa hii nation, apime kuangalilia na umu Tanganyika kama makazi itaonekana, vijana wapate kazi, juu kukosa kazi njo iko naleta maubandia, fujo.
Nafurahiwa sana kuja kwa rais kwa sababu ripoti yote ataipata. Dola iko juu sana, wafanya biashara dola nitatatiza sana, iko juu sana dola. Tungemwomba rais wapunguze kwanza dola, dola iko juu sana. Hapa Moba mataksi inapita, mataksi inapita, na ni kilio cha wakaaji, inasababisha watu uchumi kurudia nyuma.
Safari yake inanifurahisha sana, kama vile yeye baba kiongozi mkuu Rais Tshisekedi, natarajia kama vile chef de l'État anaweza kuangalia maassociation yenye kuwa na uwezo wa kufanya kazi ya kutengeneza mabarabara, kilimo, hata maendeleo yote yenye naweza kufaidisha raia ili iweze kwenda mbele.
Namkaribisha kwa mapendo sana, karibu sana rais wetu. Na kwa hiyo tunapenda tuangalie hivi anafika. Sisi wananchi tuko na matatizo sasa vile mngambo ya territoire yetu ya Moba na barabara Bara koro. Basi kwa ile tundo yenyewe tungali tunamlilia rais wetu.
Kitu kinanifurahisha ni objectif yenyewe inamtuma aenda afike Tanganyika na kuita ba gouverneur wote, ni kutafuta kuchanger constitution. Nikaona kama ni ya lazima parce anagusa ma point sasa vile multipartisme, mais anasema twende mu parti mbili, ba démocrate, modèle ya ba américain, ba démocrate na ba républicain, un point un trait. Sasa vile bengine sasa ba socialiste na ba communiste, un point un trait. Voilà, tuingie mbele mwa ile tupunguze madépenses shoko na maana.
Raia wakosa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika nyanja ya mradi ya maendeleo ya tarafa 145 ambayo Moba amenufaika nyumba ya udhamini, miundombinu ya shule na vituo vya afya. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Isidoro Kashulwe ndipo natamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, na kushukuru msikilizaji kwa kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitokosa kushukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa. Mimi ni Omari Makelele Uzile na upande wa pili nilisaliwa kijana Jean Makelele Ekala Jadan. Kwaheri.